Atatoka tu.
Eh.
Wapokee vijana bwana.
Aisee.
Sasa Ngilisho,
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Come on. Karibuni sana. Karibuni sana. Mungu awabariki sana. Mama yuko wapi wife aisee? Aje tuingie nao ndani bwana.
gari la nani?
Maana kuna story nyingi sana.
Eti pigine.
Wangu meya amewapokea.
Asante sana.
Eh.
Nashukuru sana. Tumerudia.
Okay. Karibuni sana. Hapa ndo nyumbani. Huyo ni mke wangu anaitwa Neema.
Naam.
Huyo mtoto wangu wa kwanza Olbesi, Brilliant and Terrace. Tulikuwa Dar es Salaam lakini tumerudi kwa ajili yenu.
Naam, nashukuru sana.
Kwa sababu mmefanya kitu kikubwa sana na Mungu awabariki sana. Kutembea huku mnafanya maombi na mlikuwa mnaniombea, actually mlikuwa mnaiombea nchi vile vile.
Naam.
Mungu awabariki sana, karibuni. Tumefurahi na tunataka tuoneshe heshima kubwa zaidi ya hii, lakini hatuna zaidi ya kuwapenda, ndio sababu mstahiki meya amekuja kuwapokea na nilimwomba sana wafuatilie.
Tumeshapokea.
Asante.
Mmemaliza siku ngapi njiani?
Nimemaliza siku 17.
Siku 17 toka mmetoka Mwanza.
Toka nimetoka Kigamboni.
Kwa maana yake mlikuwa mnatembea karibu kilomita 40 kwa siku mpaka 50
60, 60, 55.
Mpaka Biblia imechakaa kidogo eh. Imefanya
mpaka kwa siku.
50, 50, 55.
Oh.
eh, mwangalie Moses fanya hivi.
Na mlikuwa mmoja kutembea magereza na mkakuta Mungu amenitoa magereza.
Ndio. Ndio, njiani tunashukuru nimeshatoka.
Ndio. Aisee, ninawashukuru sana. Karibuni. Hatuna cha kuwapa zaidi ya kuonesha kwamba tunawapenda sana, na nafikiri baadaye viongozi wengine watakaa pamoja nasi kuja pia kuwapongeza, lakini jisikieni mko huru na mambo mengine tutaongea tu pale watu wengine wakifika. Tutatoa shukrani rasmi official pale.